Ama basi kama si miguu basi siku zako ni mbaya.
Sijasema ati ni mimi.
Alafu hujui kujinini kuoga.
Sinuki.
Hello guys, ni ajeni, hope mko fiti, mko fine kabisa. By the way guys, ni siku kadhaa bana sijakuja na kakitu. Mtu amekuwa anakuja na vitu moto moto ni huyu mtu amekaa hapa hivi. So guys, leo hii niko na ka something ambako nimefikiria nikafanye. Dafa ametoka kunipigia simu. Nikisema Dafa, Farida. Si mnajua Farida, kila mtu mwako hapa anajua Farida, maybe wageni tu ndio hamjui. So guys, Farida amenipigia simu, ameniambia kuwa anakuja kunitembea. Si mnajua Farida ni yule ex wa brother yangu. So mimi na Farida tu nile mazoeana, tuna zile jokes za nini na nini, lakini leo na leo kila mtu lazima akae rada. So guys, mimi nimefikiria like ni mprank. Kuna kitu nimefikiria ni mprank. So nataka akikuja akifika hapa hivi kwa nyumba, tumprank kuwa like umaingilia tu mgeni, like umwambie like unamwambia tu vitu za yani vitu zenye yani haziko tu, yani vitu zile tu zinaweza tu mhurt, like tuone reaction yake like itakuwa aje. Guys, msiitake hivyo vibaya, msiitake vibaya ama mseme tunaingilia Farida. Hapana, ni prank tu, nataka tu ni prank nione tu venye kutaenda. Ama mdogo, unasemaje?
Hmm?
Unasemaje?
Hivyo tu.
Kuna ujinga ati hivyo tu. Kwani unaogopa?
Hivyo tu vile nimeshasema.
Unaogopa kuprank mgeni?
Sasa shoes.
Eh? Unacheka nini? Si unijibu, unaogopa kuprank mgeni?
Ah, hapana.
Eh.
Mm.
So like unajua unapenda kucheka, so tu agree kitu kwanza. Eh? Unajua like unaweza ona ameanza kujamu ucheke. Hiyo ndio kitu yako ya kwanza najua.
Lakini usikuwe personal sana pia.
Sitakuwa personal. Nitamwambia tu vitu tu zenyewe zinakuanga tu zile common. Lakini usicheke please. Cause mimi nitakuwa serious.
Nilipe.
Eh?
Nilipe.
Nikulipe.
Mm.
Ah. Guys, sasa unaona nikiwaambia mimi nimekaa na Wakikuyu mnashangaa. Eh?
Nilipe.
So babe, lakini tu agree usicheke.
Okay, sawa.
Eh, ukae serious. Eh? Eh, pia unamwambia kakitu ndio aone like iko serious. Sawa?
Okay.
Eh, so guys, msitake hivyo personal.
Lakini it's a deal after hapo unanilipa, si ndio?
Sawa basi tutaingia bedroom nitakulipa. Eh?
Pesa.
Pesa.
Yaani unanipea pesa, eh.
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 Guys, msijali, anapenda pesa. So guys, nitaset camera, sijui ni set wa Farida kwa hii nyumba hakujangi. So kamera nitaiweka. Naweza tu wewe penye iko tunaweza penye tunaweza tu twistia tu. Last time nikiprangiwa niliekewa pale kamera. So guys, msitake hivyo personal. Msitake personal, msibebe. Sawa.
20 minutes later.
Nakwambia si mlipata nyumba poa. Wow.
Ni poa.
Na Ramsey tangu nikuje tu hapo uko busy kwa simu.
Bebo ni picha hii. Ni picha. Inakaa supu.
Ramsey uliona chenye
Nafaa tukienda photoshoot tupige picha kaa hii, si ndio?
Mm.
Hakuona nini yenye nilipost Ramsey nilikuwa nakwambia.
Unaongea na mimi?
Hujasikia?
Wewe kunywa soda, kuja ndini.
Akina si makanga wengine alikuwa na roho mbaya kai. Venye nilikuwa nakuja huku. You can't imagine. Watu wako na roho mbaya huku nje. Kwani nikikuja huku ni nini ilikuwa ina happen? Umenyamaza. Ramsey. Eh.
Babe, sasa like ulikuwa unapangia safari ni ya lini?
Sijui.
Hmm?
Sijui.
Bado hujaweka kwa nini? Hmm? Oh. Hey.
Namwambia vitu na nyie hamtaki kusikia. Na niko na story moto moto, nilikuwa nangoja nitafika. Nauliza nitafika saa ngapi niwaambie. So nilikuwa nawaambia kuhusu huyo makanga. Si ako na roho mbaya. Kai. Nilikuwa nasikia kuchukua video nikuje niwaonyeshe. Hadi saizi nakaa tu nafikiria hiyo issue, niko like what? People can be evil. Kwani
Iko wapi?
Hmm?
Sijui.
Simu yako labda uko kwa bedroom.
nimekuja hapa nikawaharibia nini? Mbona mmebaki hivyo?
Mbona unaongea sana?
Kai, naongea sana.
Anaongea, umenote, si ndio anaongea sana.
Si nilikuwa ni venye nilikuwa nataka kushare hiyo story. As in, inasikia tu inataka kusema ndio nitoke.
Kwa sisi tulikuwa tumekwambia tunataka story.
Nabo.
Alafu unakunywa usiweke hata mtu anakunywanga anaacha kidogo hapo hata.
Ati na bo. Si niko thirsty.
Kwani ulikuwa umekuja kumalizia huko thirsty wako? Madam.
Ai, na mbona unaniongelesha hivyo?
In fact tunakwambia unaongea sana.
Sasa nikae tu chini na nimekuja kuwatembelea. Kwani what's the meaning of kuja kutembelea? Si nikujua venye wanaendelea.
Shida yako ni unaongea sana. Najua hiyo ndio shida yako. Hiyo nisaidie remote.
Sasa mgeni anaongea.
Mimi siona tu mgeni anaongea tu venye unaongea.
Sasa mnataka kusema niko talkative. Naongea sana.
Uko noisy.
Noisy.
Unaongea yani unapiga piga tu mdomo.
Napiga mdomo.
Mara makanga, mara makanga, mara nini.
Unajua hiyo jina ni deep sana.
Kwani what is it tumekuambia tunataka mambo ya makanga sijui.
Si ni story nakwambia Ramsey, wewe unakaa aje?
Sasa ungetuliza kama tunataka kusikia story.
Sasa siwezi.
Story. Hivyo ndio mtu ufanye.
Sasa unaanza tu story, labda hatuko na mood ya story, ushaanza tu makanga, sijui hujatuambia, sijui nini, sijui nyumba ni kubwa.
We like sijui nini.
Kwani ulikuwa unataka tuko na nyumba ndogo?
Si ni ku comment zile vitu common.
Tumekuambia tunataka comment.
Sasa mbona ukome?
Sisi hatutaki comment zako. Ama hujai kunywa juice sasa leo umeshangaa sana.
Guys, sasa unataka kuniambia nimekuja kwako juu ya juice.
Inakaa hivyo by the way.
At first sijasema anyway. Mimi nilikuwa tunataka kuwaambia venye wewe makanga alifanya.
Imagine hatuko interested. Ama babe uko interested na hiyo story?
Sidai.
Si ndio?
Sawa basi, badala ya kunyamaziana si nyinyi mlete story basi. Ama mlete kitu yenye tutaongea.
Si hata hatufeel kupiga story. We kunywa nini yako, kunywa uende.
Sasa tukae tu, nikunywe niende. Mimi si nilikuwa nimekwambia nakuja sleepover.
Ati?
Si nakuja sleepover ama?
Alafu sasa utalala wapi?
Si kuna places mingi za kulala.
Wapi?
Si hapa.
Sasa utalala wapi?
Hey, this is a big house. Ama mnisongee.
Juu mbona ni kubwa sasa unaona tu place ya kulala iko.
Nilikuwa tuna joke but sinaweza lala tu hapa kwa kiti, hata hapa niko sawa.
Kwa kiti sasa utalala aje kwa kiti? Utamaliza cushion na venye umenona.
Imagine nilikuwa nafikiria mmenimiss vile nimewamiss.
Utatumalizia cushion. Tuna pesa ya kununua ingine saa.
Kai, na si unaongea.
Mwambie tu ukweli babe by the way.
Yeye anaona tu yeye ni mnono alafu anataka tena alale kwa cushion, kwa kiti.
Surely. Alafu babe sijui kama umenote venye ameingia hapa kuna tu venye nyumba imechange. Unasikia harufu fulani ya miguu.
Kuna ushangi mguu.
Kai, mguu zangu ni safi.
Imagine unanuka miguu.
Mi sinukangi miguu.
Hmm?
Hebu sikia.
Sasa ona.
Anyway, Najua mna joke, but acha niwaambie.
Sisi hatujoke maji tuko serious. Hata maliza uende.
Lakini mtu hawezi kuja kwenyu alafu mnamuongelesha hivyo.
Maliza uende by the way.
Na ulikuwa umekuja kufanya nini?
By the way kitu ya muhimu yenye umekuja kutuonea ni gani?
Sikumsalimia. Sasa chini niwaambie kitu. Najua nilikuwa off, nikasema acha nije nitembelee Ramsey.
Kwani alikwambia ni mgonjwa?
Kai, hivyo ndo mtaniongelesha.
Hapana, ni swali tu.
Lakini tu like unakuja kujaje watu kwa watu tu. Unajua ni Nairobi. Madamu wewe unashukisha.
Ilifaa kama ni kukuja, ungepiga simu juzi useme utakuja leo, at least tujue unakuja.
Na si nilipiga simu leo.
Sasa leo alafu unakuja tu.
Juzi unajua tulikuwa tumesema iishe kesho.
Mimi nilikuwa na unaona tu umeniuliza una ati niko kwa nyumba. Mimi hata nilikuwa nafikiri una joke. Kumbe ulikuwa serious. Maliza maliza by the way, kama hiyo ndio umekujia.
Nakaa kulangi.
Kunywa hiyo basi uende.
No, tueni serious. I'm tired of these things zenye mnasema.
Kunywa hiyo, hata ziko hapa mingi.
Mara nanuka mguu, mara sijui juice, sijui nini.
Ziko hapa, shika. Ni kama hizo ndio ulikuwa umekujia.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nakujanga huku?
Hizi utapaa kuende nazo. Sawa.
Imagine I'm not interested.
Basi kunywa hiyo kama hutaki useme mshahara.
Ningekuwa nataka ningesema nakuja hapa kunywa juice yenu.
Na nini imekuleta ingi?
Si nimekuja tu kuwasalimia, mtu hawezi kuja kuwasalimia.
Na mimi usalimia tu na unanuka miguu.
Ukuja kutusalimia kwani hapa ni Radio Jambo unatuma salamu?
Sure.
Kwani serious. Mimi mnani disrespect by the way.
Sisi tunakwambia fact by the way.
No, that is not being as in an adult. You're not supposed to tell me that.
So kwani unataka tena ikuwa aje?
No, as in siwezi ingia kwako kwenyu and then mnaanza kuniambia sijui nanuka mguu, sijui naongea sana, sijui nafanya nini.
But si ni fact.
Baby, kuna tumeongea uongo kweli?
Ni sawa, ni fact, but mfai kuniambia hivyo.
Ilifaa tusemeaje?
So ulikuwa unafaa tukutumie text, tukwambie unanuka miguu.
Na si ni msichana kama mimi angeniita aniambie.
Sasa mbona
Si nikuulize,
Sasa you
nikutext
okay, wait nikuulize.
feel comfortable telling me that. Ingekuwa ni demu yako ameenda mahali anaambia hivyo ungefeel aje?
Okay. Sasa nikuulize. Kunuka miguu zinanukia kwa wasichana ama zimenuka kwa nyumba?
But mguu zangu hazinuki.
Zinanuka, hebu nusa hizo miguu zako. Nuka.
Nimeshika nikanusa, enda niko tu sawa.
Sawa basi kunywa, acha nikutolee basi hii, hata hizi ni kama basi zinatufungia. Kunywa uende madam.
No, hata unaweza chukua hii. Mimi hata siko interested.
Kunywa. Hii ni kama ndio ulikuwa umekujia. Kunywa.
Mimi sikuwa nimekujia hii.
Ulikuwa umekuja nini ya muhimu?
So you think sina do naweza jibaia juice?
Hauna.
Na vile nimecall si ungeniambia yuko kwa moods za kureceive wageni.
Ni wageni wageni kama hawa sijui wanabo, to be honest. Wageni wageni kama hawa.
That is not good. That is not how to talk to people. Kama hivyo ndo mnafanyanga wageni wenyu, mnafaa tu mrekebishe.
Hii hatujali. Babe.
Mharakisha nataka kutoka.
Huh?
Nataka kutoka.
Sasa si ndio nakwama, ni kama ndio nakwama hapo.
Ati nakwama.
Kunywa hii ni yako uende ama unywe.
Guys, you think this is a big deal kuja kuwatembelea?
Shika, shika madamu kunywa.
Staki, by the way. Me, I'm not interested.
Ama ni babe, kuna nylon tumfungie ndani, atumwagie aende naye juu. Anukisha hii nyumba.
Ni nini na nyinyi? I just came in. When was the last time you saw me?
Hii haijalishi.
Mi hata sijakosea mahali, umeshaanza kuni disrespect ati nanuka mguu.
Ungekuja ama kuvaa socks. Ulivaa kiatu hivyo.
Na ilikuwa baridi.
Si ndio?
Basi na
Guys, let me tell you. I don't think naweza continue hivi.
Sasa kunywa kunywa hii before ukuseme.
Sitaki Ramsey. Unaweza kaa naye hata kama uende umwage. Sasa hii kitu ndo unani disrespect juu ya juice.
Si tu kudisi, nakwambia ukweli. Mbona watu mpende ukweli? Mimi nakwambia ukweli, beba amekwambia tu pale ukweli.
Ukweli gani? Mimi ningekuwa najisikia nanuka mguu.
Ona paka bebe wangu amekaa. Walai for real unanuka miguu. Unanuka miguu. Sijui hata labda hata si miguu ni kuoga hujaoga.
Sasa that time mlikuwa mnani assume.
To be honest, mimi acha tu nikwambie ukweli, ni kuoga hujaoga.
Naweza toka nikuje kukutembelea na sijaoga.
Na mbona unanuka miguu hivyo?
Sinuki mguu, nyinyi mnasikia vitu zenyu. Maybe ni nini imenyeshewa inanuka hivyo.
Nini imenyeshewa kwa hii nyumba?
Ama mmepanguza viti ndio zinanuka hivyo.
Mi hata sisikia harufu yote, ama ndio niko na homa.
Sasa tena baby yeye anajaribu tena kututusi na ako kwetu.
Si watusi, ni harufu tunatafuta.
So sisi vitu zetu zinanuka.
Ama ni panya imekufa katikati ya hizi vitu.
So nyumba yetu panya zimekufia, si ndio?
Ni harufu mnatafuta. Ninasema tu.
Hiyo panya wewe ndio ulikuja ukaziweka hapo katikati naona.
Ama basi kama si miguu basi siku zako ni mbaya.
Sijasema ati ni mimi.
Alafu hujui kujinini kuoga.
Sinuki.
Juu umekuja hata unakunywa tu nini na hata uweki chini glasi.
Ramsey, that is enough. Unani disrespect in front of your girl.
Siku nikwambie baby hata si wewe ndio ulitangulia kuniambia ukaniambia hivyo kwa masikio hapo time tu ameingia.
So mlikuwa mnanisengenya.
Zi ameniambia amesema like mimi nikaona tu like haina haja tukusengenye nikwambie unanuka miguu.
Nanuka mguu. Nanuka mguu. Siku zangu ni mbaya, sijui kuoga. Ni sawa. Siku zangu ni mbaya, sijui kuoga.
Hujui. Na kwani unajaa na ni ukweli?
Acha nikwambie hapa, sitawahi kanyaga kwa hii nyumba yako.
Na kwani kuna mtu alikuwa anakutupa ndio ulipiga simu?
Ni sawa. Sitawahi kanyaga hapa.
Ah, baby unataka
Pia
If anaweza ni
afanye.
usijaribu.
disrespect mbele yako na huwezi sema anything.
Sasa niseme nini na kama nasema ukweli?
Tini by the unajua kwa.
Anasema ukweli gani? Ama nikuje hapo uninusie?
Unataka niseme nini? Aya. Okay, niambie kitu unataka niseme.
Si mi sinuki.
Wewe
Aya, anu.
Si unajua venye mtu ananukanga kama siku zake ni mbaya.
Basi tuseme pia tuseme ulikuwa umekaa bila kunywa juice, ndio?
Sasa nikikunywa juice nanuka. Hii juice yako nachukua.
Kia kunywa, ona. Kuja Farida, kuja nikwambie kitu. Kuja, uone hata baba anacheka, kuja.
Achana na mimi Ramsey.
Kuja nikuonyeshe kitu.
Mmeni disrespect enough.
Kuja baby, sikuje uchukue.
Niache.
Kuja.
Achana na mimi.
Kaa hapa. Kaa hapa nikwambie kitu.
Achana na mimi.
Kaa tu hapa nikwambie.
Sasa unanishika na nanuka.
Suka. Kaa hapa nikwambie unuki. Kaa hapa nikwambie kitu da.
Beda sitaikama hapa. For real.
Aunuki.
Sitai niache.
Farida ni prank. Ni prank.
Ukweli sitaikama.
Ni prank. Hebu angalia pale hivyo pale kwa dispenser.
Kai.
Da hapa shika ni hapo huko.
Walai, guy.
It was hot.
Yaani ulicheka aje?
Umeka feel?
Ati nanuka mguu. Amnipay attention.
Umeka feel?
Umefeel aje?
Kai.
Umeka feel?
Kai. Lakini kwa nimesema sitaikanyaga hapa.
Wallahi.
For real.
Hapana unuki.
Ilikuwa prank. Ilikuwa tuone reaction yako and we hope so.
Ilikuwa prank by the way. Surely. Sasa pia wewe unasema tu. Mpaka unanusa unashika anashika vidole ananiambia ninusa hivi.
Si niko like aki nanuka smart. Niko sawa. Hati siku zangu sinyeshi.
Lakini pole, lakini
Alafu ana aibu ananiambia tu mbele yako. Alafu ako serious, hata smile.
sa by the way lakini ilikuwa prank.
No,
Lakini mimi sikuwa nataka kukuangalia kwa uso, nikikuangalia kwa uso nasikia kucheka. Kuja karibu nicheke hapa.
Hata mimi unaona hata time nilikuwa nimekaa hapa sikuwa nataka nimwangalie cause ningemwangalia ningecheka of course. Unaona? Sasa sikuwa nataka nimwangalie.
At first nilikuwa nafikiria ana joke. Ai, but ananiangalia alafu ako like unaongea sana. Alafu ako serious, ameka serious face.
Alafu huyu ndiye alianzisha, anaanza kusema tunaongea sana.
Imagine. Alafu yeye anasema ati by the way.
Sasa mi Farida ananibamba, Farida ananibamba like tumemwassume lakini still tu bado anaongea.
Sikuwa najua nilikuwa nafikiria mnisikii juu mko busy kwa simu.
Hapa anapiga tu story.
So nilikuwa na insist.
Hey.
Anyway guys, tumempata, tumemnasa, tumemweka ndani ya mfuko. Alikuwa amejama, alikuwa anaenda bana, mpaka anatuachia juice. Kumbe kunuka miguu si kitu kizuri. Leo baby unamwambia anaongea sana.
Kuambiwa unanuka.
Yeah.
Hebu ambia team RB family pale kitu.
Guys, nitawapata pia mimi. I will. I will. Kwanza huju. Huju, alafu yeye anachochea. For real, I was mad.
Hapana guys.
For real.
Sisi ni wanoma na
Guys, I was mad.
Alafu hata
usipate.
Nilikuwa nimekasirika.
uangalie nyumba, ungeangalia at least, lakini penye nimeiweka ungeiona. Unaona venye hata unaona.
Singeiona. Anyway, guy.
But guys tumempata na ni hivyo. So guys, kitu ingine ni moja tu, beba atamalizia na kuambia. Beba ambie mic ndio. Mwambie kitu tukimaliza. Lakini tumekupata, umekubali.
Nimekubali imeti.
Lakini haunuki miguu, imekuwa tu prank.
Imeti.
Imekuwa prank, usitake serious. Guys,
Usibebe.
Sawa tu.
so serious, msitake serious, it was a prank. Hatukuangi hivyo, tunapenda wageni. And so guys, that was it. So if you have not subscribed to this channel, make sure you subscribe and turn the notification bell on. Alafu for the returning subscribers, as usual, we love you so much.
Na guys, we are going, tumefika 14.
Tuko 14.6. Yeah.
Guys, ile speed tunaenda nayo, hebu tufikeni 20K please. Tufike 20K sub. Alafu make sure you like this video, you comment and share, tell a friend to tell a friend, wakuja wa subscribe na
Na
mambo.
poa. Guys, venye amewaambia, by the way, make sure umefanya hivyo venye amekuambia. Tunawapenda sana sana tena zaidi wale mnatuchukia na tunapenda, tunawapenda nyinyi wote.
Alafu guys, make sure umefika pale kwa channel ya Farida, inaitwa
Yeah. Unaitwa Kambua.
Farida Kambua.
ya Farida Kambua. Enda pale, make sure pia una subscribe, una watch.
Make sure umefanya hizo vitu hizo.
I think guys, tutampin hapo hivyo link yake.
Kwa hii video yake yenye tumemprank hii, tutampinia link yako hapo hivyo kwa comment section. So guys, hiyo link iko hapo hivyo ni ya huyu mtu mwenye tumesema ananuka miguu, huyu mama mnuko.
You go visit there, muone kama ni kweli ananuka mguu ama it was a prank.
Guys, you can see them.
Go visit her.
But guys, ilikuwa prank bana, msiteki hivyo ama msema tupende wageni. Lakini mfanye bebeba amewambia.
Yeah.
Ama aniache.
Ni hivyo.
So guys, bakini salama, tunawapenda sana tena zaidi.